Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Huku vyombo vya habari vikigeuza kamera zao kuelekea Beijing kuangalia ziara ya Rais Donald Trump kule China, ambayo mijadala imekuwa mingi, style ilichokumbwa nacho, ziara ya nini, mambo yamekuwa ni mengi yanaelekea huko. Kuna kila siku zinavyokwenda, yani anasema kila unajua kama mgonjwa anaumwa halafu huenda ana maradhi ambayo labda hayana tiba, iwe maradhi ambayo hukua, yani yanaanza kidogo na yanaongezeka yanaongezeka yanaongezeka. Unaweza ukasema hivyo, yani kila unapojaribu labda kurekebisha kitu, naweza kusema kuwa kinakwenda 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 katika staili ile ile. Nadhani unaweza ukahisi hivyo kuwa tumejadili mara kadhaa kuhusu UAE, tunaendelea kujadili kuhusu UAE kila leo. Vyombo kadhaa vya habari vya Israeli vimeandika, au vya magharibi vimeandika ziara ya siri iliyofanywa na Benjamin Netanyahu pamoja na bosi wa Mossad kwenda UAE, wakakutana na Mohammed bin Zayed katikati ya mzozo. Ziara ya siri ambayo ilifanywa na Netanyahu pamoja na mkuu wa Mossad, wakaenda UAE kukutana na mtawala wa UAE Mohammed bin Zayed. Nimelieleza hili katika nadharia ya Ukraine na Urusi, jicho walilolitazama kabla ya maandamano ya Euromaidan ya 2014. Obama ana kumbukumbu nayo vizuri. Haya maandamano huwa nawaeleza ndio yaliyofanya mabadiliko ya Ukraine. Kabla ya hapo, Urusi alikuwa na ushawishi mkubwa mkubwa tu ndani ya Ukraine, wakiwepo na viongozi ambao walikuwa wakiunga mkono Moscow. Sasa ulimwengu wa magharibi uliwabadili akili wa Ukraine kupitia vyombo vya habari, wakatengeneza demokrasia ambayo ya kimagharibi iko pale Ukraine. Wakafika kuanza kufanya uchaguzi na kukawa kuna gap la tofauti, yani kukawa kuna gap la tofauti kati ya kile kinachofahamika kama demokrasia ya magharibi na demokrasia ambayo inatafsirika kwa upande wa pili wa mashariki. Kwa hiyo gap la Ukraine na Urusi likawa kubwa. Kuna wakati hili unaliona kama tishio, na hii nchi nyingi zimeakisi kwenye hili swala kwa kiwango chake. Hili nchi nyingi zimeakisi kwa sababu kile kinachofanyika Taiwan ni mfano ule ule wa akili za magharibi za kucheza kwenye akili zile zile za kutengeneza kitu tofauti. Na kumbuka wakati swala la Syria lilivyokuwa linakuja, unaona kuwa watawala wa Kiarabu walipinga sana yale mabadiliko ya Syria, kuleka utawala, kufanya uchaguzi, kufanya sijui ni nini, kwa sababu walikuwa na wasiwasi inaambukiza. Urusi aliona kabisa, unajua athari ingetembea haraka, kwa sababu unakaa na nchi moja ambayo wanahisi kuwa wako huru, wanafanya maamuzi, wana serikali yao, wanaweza wakachagua kiongozi wanaomtaka, lakini kuna nchi moja ambayo kuwa yule anayetaka hagombei. Nadhani unaelewa ule mwingiliano ulikuwa, kwa sababu kabla ya vita ya Urusi na Ukraini, Warusi 2,800,000 walikuwa wanaishi Ukraini. 2,800,000 walikuwa wanaishi Ukraini. Sasa jicho la Irani kwa UAE kwa sasa hawaioni kama UAE, na baada ya vyombo vya habari kuandika kuwa ziara ya Netanyahu alikwenda UAE, Netanyahu alikwenda UAE baada ya vyombo vya habari kuandika, waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi amesema kuwa tulikuwa tunafahamu. Yani wao wanasema kuwa sisi hiyo ziara tulifahamu na tulikuwa tunafahamu hiyo ziara aliyokwenda, maybe au vyovyote vile, au ameamua naye kuongeza kuwa kwa sababu imesema sasa tulikuwa tunafahamu. Lakini unarudi pale pale kwenye jicho la kuwa Irani anaitazama kwa staili gani UAE? Yani anaionaje UAE? Jicho ambayo anaitazama, anaiona kama UAE, anaiona kama taifa la Kiarabu, anaona kama Kuwait, anaiona kama Saudi Arabia, anaiona kama Oman, au anaiona kama nani? Utaelewa. Wairani wanaiona UAE katika jicho lile lile Urusi aliyokuwa anaiona Ukraini, katika jicho lile lile ambalo Xi Jinping amezungumza na Trump kumwambia kuwa hakuna kitu kikubwa ambacho tutafanya mjadala hapa kuzidi Taiwan. Taiwan ndio itaamua kama Marekani na China wawe na uhusiano bora au uhusiano uwe na vurugu au uhusiano uwe mbaya. Amemwambia Trump moja kwa moja, kwa sababu Marekani tayari iliidhinisha, utawala huu wa Trump uliidhinisha kifungu cha silaha kwenda kwa Taiwan chenye thamani ya zaidi ya bilioni 14. Thamani zaidi ya bilioni 14 dola. Sasa kinasubiri nini? Inasubiri TSI Donald Trump ili Marekani waanze kuhamisha silaha zao kwenda Taiwan. Kwa hiyo Xi anamwambia Trump hili swala ndio litaamua tutakuwa marafiki au tutakuwa maadui. Kwenye mtanziko mbaya ambao amenasa Trump. Ndio maana niliwaambia kuwa ziara ya Trump ilichelewa kidogo kwa sababu alitaka aende na ushindi mezani, lakini mara hii anakwenda kama vile unajua mtuhumiwa alikokamatwa, sasa anakwenda kwenye court, ni kwenda kuchukua hukumu tu. Hautoweka komenti yako ya kusema anapendekeza hiki wala hiki, wewe utasikiliza kile kinachopendekezwa. Ndio ziara ya Trump ilivyo, japo atajaribu kubadili story na mambo mengi, lakini ukweli kuwa ni ziara iliyombana sana kwa vitu vingi. Marekani amebanwa kwenye vitu vingi kwenye hii ziara, kwa sababu kuna kitu ambacho anakitaka hawezi kukipata ila kupitia China. Sasa hii ziara ya Netanyahu ya UAE inarudi kwenye ile akisi ambayo naizungumza mara kadhaa, kuwa mara kadhaa tunashangaa kuwa kwa nini chuki ya Irani kwa UAE imekuwa kubwa, na nimeshawaeleza kuwa jamani, kwa dalili ilivyo, hiki kinchi kidogo kitakatwa. Ni kile kile, ukihisi tishio zaidi unaichukua tu Ukraini, unachukua Taiwani, yani ukihisi tu kwa mbona ananitishia sana eh? Kwa nini nakosa amani kwa hao watu? Unaamua tu bana, hebu tupigane hata vita ya miaka miwili, alafu baada ya pale tutakuwa tumepata kwenye utulivu, tutakuwa tumetulia kabisa, tumeachana na kila kitu. Ndio watu wanatembea kwenye hiyo, wanaamua kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ukizitazama hizi ishara unaziona kabisa kuwa Waziri Mkuu wa Israel Netanyahu amefanya ziara akiwa na mkuu wa Mossad kwenda Falme za Kiarabu UAE. Haya, niambie, anakwenda UAE katika mkakati gani? Yaani anaenda kuzungumza na UAE kuhusu nini kama sio ajenda kuhusu Irani? Irani atakutafsiri moja kwa moja, huyu ni adui, huyu ni adui. Nadharia inakwambia ukiona rafiki yako yuko na adui yako na asikujulishe kama alikuwa na adui yako, basi fahamu kuwa wote ni maadui zako. Ndio ilivyo kuwa imejinasibu au imejivua gamba Irani. Nadhani nimeshalieleza mara kadhaa kwa nini. Unajua kuna watu wanaona kama ni surprise, kwa nini UAE imekuwa hivi, yani kwa nini imeenda mbali sana, lakini nimeshawafafanulia huku nyuma nikamwambia kuwa mnamlalamikia nani? Hawa unaowaona hivi sasa wanakuja UAE na wako karibu na UAE ndio walioitengeneza nchi inaitwa UAE. UAE imetengenezwa na wao. Hii ni nchi bandia iliyotengenezwa na wao ili kuja kutekeleza mipango yao, sio? Unaelewa? Kwa hiyo yani ni sasa kama yani sasa hivi ndio maana unaona kuwa ni kama wenye mali wamerudi. Hao ndio wenye UAE yao ndio wamerudi. Hao wengine walikuwa wamewekwa kama vile walinzi, wasimamizi ambao walikuwa wamewekwa tu waweze kusimamia zile mali. Sasa wenye mali ndio wamerudi, ambao ndio hao Israeli. Ndio maana unaona kuwa UAE leo yani ukitazama UAE na Amerika wanacheza kwenye mchezo mmoja ambao unafanana. Mchezo mmoja ambao unafanana kuwa hatima zao ni ngumu na zinakwenda yani zinaangamiza mataifa yao, lakini wako tayari kutimiza kusudio na yani la Israeli. Yani wako tayari wao kuangamia kwa ajili ya kutimiza kusudi la Israeli. Niliwaambia jana UAE jinsi business ilivyo drop.
Watu wamefunga biashara, unajaribu kuzuia kila pesa zisitoke, wafanyabiashara wahamishe pesa, wanajaribu kuzuia ili watu wasinani, lakini haitosaidia lolote kwa sababu UAE ni nchi ambayo business inazunguka. Lazima uaminifu wa nchi uwepo na mahusiano ya nchi na nchi yawepo. Hauwezi kuzuia anguko lake. Yani anguko la UAE liko tu, lakini hilo hilo unaliona ndani ya Marekani kuwa Marekani anafahamu kabisa kuendelea kubaki, kuendelea kuzungumza hili, kuendelea kufanya haya, bado tutaendelea kustaki pale pale na tutakuwa tuna wakati mgumu, tunazidi kuumia. Lakini unawaona maseneta, unawaona AIPAC lobbying wako tayari kumalizia hata jasho la mwisho ambalo nchi inalo, yani jasho la mwisho waende wakalitoe kwa sababu ya kunusuru Israeli, kwa sababu waweze kuinusuru Israeli. Utaona UAE anacheza kwenye nafasi hiyo hiyo sambamba na Marekani, wanacheza katika nafasi hiyo hiyo. Sasa jana kuna mabadiliko yalitokea na vyombo vya habari vya Israel vingi vimeandika taarifa. Ni juzi hasa hili Jumatano ambao kulikuwa kuna uwasilishaji ule wa kulikuwa kuna mgogoro ambao huwa nilishawahi kuwaeleza ndani ya Israeli unahusu jamii ya Haredi, hawa wa Haredi kuandikishwa kwa jeshini, ambayo ilizua mgogoro mkubwa sana na ambayo imeweka coalition ya Netanyahu, yani ule muungano wa Netanyahu katika mtanziko, yani katika muungano mdogo, ndio imefanya hivyo. Yani imewaweka katika muungano mdogo, ile muungano wa Netanyahu. Sasa jana walifarakana kwa kiwango kikubwa, na baadhi ya wabunge walio katika muungano wa Netanyahu wamependekeza pendekezo la kwenda kuvunja bunge, kura ya kuvunja bunge ambayo huenda ikafanyika siku chache zijazo. Hii ni ishara kuwa wanaenda kwenye uchaguzi kabla, yani watakwenda kwenye uchaguzi kabla, kwa sababu hawa Haredi ambao wao ni wengi wanakuwa wanatokana na ultra orthodox na wapo kwenye muungano wa Netanyahu, walipeleka proposal kwa Netanyahu kumwambia kuwa sikiliza, tunataka uchaguzi ufanyike Septemba, ili baada ya uchaguzi pale sisi kuna sikukuu nyingi za Kiyahudi zinaelekea huko mbele, hatutaki kuwe wakati tunasherehekea sikukuu za Kiyahudi kuwe kuna masuala ya uchaguzi na nini. Netanyahu akasema no, uchaguzi utafanyika tarehe 27 Oktoba kama ulivyo, kwa sababu yeye hataki kuvuta karibu, yeye anataka uvute mbali kwa sababu ya nafasi yake. Wakamwambia sisi hatuwezi kusubiri, hatuwezi kusubiri huko. Kwa hiyo wakabishana bishana, wakasema basi tutapiga kura ya maoni kulivunja bunge ili tuende kwenye uchaguzi wa kabla. Unamuona Naftali Bennett na Yair Lapid wanaanza kampeni mapema. Hii ni ishara ngumu. Ima kuna mawili yataibuka. Netanyahu anatafuta coalition ya kupata muungano ambao hajaupata. Kura za maoni zinaonyesha yuko nje, lakini tunaweza tukashuhudia expand kubwa ya Lebanon au kuzuka upya kwa vita ya Gaza. Kuzuka upya kwa vita ya Gaza. Haya tunaweza tukayashuhudia. Kwa lipi? Kwa sababu Netanyahu hataki kufanya uchaguzi. Atataka kujaribu kukwepa asifanye uchaguzi kwa njia yoyote. Kwa hiyo ataamua ima kuongeza mzozo wa Lebanoni uwe mkubwa sana, kwa sababu anafahamu kuwa kuendelea na mzozo wa Lebanoni kutamsaidia yeye nchi yake kusimama kujadili siasa, kama vile michezo ambayo amekuwa akiicheza mara zote, au ataanzisha la kuanzisha ili waweze kurejea kwenye vita ya Gaza, ili tu mjadala wa siasa ndani usifanyike, kwa sababu anafahamu kuwa ujio wa uchaguzi hauna ishara nzuri kwake, na jinsi wa Israeli walivyompania ni kama vile Donald Trump walivyompania kuwa huyu baada ya kutoka hapa tutakuja kumkaanga mpaka atashangaa mwenyewe. So Netanyahu analifahamu hilo. So tunaweza tukashuhudia haya ambayo tunayaona, au tunaweza tukashuhudia hili ambalo tunalolisikia. Sasa tuzungumze kidogo kuhusu ziara ya bwana Trump kule Uchina. Ziara hii niliwagusia jana kidogo kuwa unajua Trump alichelewesha sana hii ziara kwa kile ambacho alikizungumza mwanzo wa vita, kusema kuwa angalau tutakuwa kwenye vita kwa wiki 4 mpaka wiki 5 tutakuwa tumemaliza, hesabu zao zilivyokuwa zimepigwa. Na Trump alitaka kuitumia Irani. Unajua alishapata ushindi ambao anauona ushindi kwa Venezuela, ambao kiasi kikubwa alikuwa ameiminya China. Sasa wakati hesabu zake za vita tayari kaziweka, alafu baadaye ikapangwa ziara ya Uchina. Yani ilikuwa ni hesabu kamili kuwa tutakwenda ukweni, tutakwenda kuoa, tukimaliza kuoa ili tuende tukawatambie kule kuwa yule mwari ambaye walikuwa wanataka wao kuposa, sisi tumemuoa, tunaenda naye kule ili tukawatambie.
Si unaelewa? Alichokuwa anataka Donald Trump katika ziara yake ya China, aende amemaliza mchezo wa Irani. Kama angekwenda amemaliza mchezo wa Irani, it means angeenda kumuweka kwenye bracket China na angerudi, yani unajua angerudi na ushindi mkubwa ndani ya Marekani. Yani nimepiga ndege jiwe moja kwa ndege watatu au wanne, nimepiga Venezuela, sawa? Kwa sababu athari ya China, tulibadili utawala kule wa Syria ambao ulikuwa na coalition ya moja kwa moja na hawa China walikuwepo, na tumebadili utawala. Tumebadili kule Venezuela, tumedhibiti Cuba, sawa? Tumekwenda kudhibiti kwenye shimo Iran. Halafu unarudi kwa baba yao China, unamwambia, unasemaje? Tunakatakaje? Nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Sasa wakati yeye anawaza hayo kumkomoa China, China nao walikuwa na hesabu zao, ima wamesaidia au hawajasaidia. Vyombo vya habari kadhaa vya Marekani jana viliripoti kuwa makampuni ya China yalikuwa ina mpango wa kusafirisha silaha kwenda kwa Irani kupitia nchi ya tatu. Yani kuwa hawasafirishi wao moja kwa moja, isipokuwa wanauza nchi. Wametaja hata moja ya nchi ya Afrika, lakini hawakuitaja jina, lakini wamemention kuwa kuna moja ya nchi ya Kiafrika ambayo itapelekewa silaha alafu yenyewe itasafirisha kwenda Irani. Vyovyote ni South Africa, yani huwezi ni vyovyote utajua ni South Africa ndio inaweza ikaunganishwa kwenye hii hesabu ya kuwa hapo. Vyombo kadhaa vya Marekani vimeandika hii taarifa kwa kiwango hicho. Sasa alichokuwa anataka Trump ni hicho, kuwa wanakwenda na ushindi kamili, halafu wakifika kwenye ushindi kamili wanarudi kwenye mgogoro ambao ulikuwa mkubwa mwaka jana wakati walivyokuwa wakiwekeana taarifu kodi kodi kodi. China mpaka leo ana ugomvi mkubwa kwa sababu mfano China ndio mzalishaji namba moja hivi sasa wa gari za umeme duniani, na anazalisha gari za umeme zenye kiwango cha hali ya juu sana, lakini zinafika sokoni zikiwa karibu nusu ya bei ya gari za umeme zinazozalishwa Ulaya na Amerika. Karibu nusu ya bei ya gari zinazozalishwa Marekani na zinazozalishwa Ulaya. Sasa niliwahi kuambia kuwa uchumi wa Ulaya umefungwa na uchumi wa Marekani. Tayari Ulaya na Amerika walikuwa na sheria kali ambao waliweka kudhibiti gari za umeme za China. Gari za umeme za China zimekuwa aghlab kuingia Ulaya, vinaingia kwa vikwazo vikubwa sana, na njia ambao pekee waliokuwa wakiitumia ilikuwa ni Hungary, walikuwa wanatumia Slovakia na walikuwa wakitumia Serbia. Haya ni macho na masikio ya China na Urusi ndani ya Ulaya. Serbia sio EU. Hawa Hungary na Slovakia ndio ambao walipinga sheria ya EU kuzuia wao kununua. Kwa hiyo China alikuwa akijaribu kutumia njia hizo, lakini amewekeza pia Serbia kwa sababu ya kujaribu kupenyeza. Lakini soko la Marekani likawa gumu kabisa kuwa haliingiliki, kwa sababu gari za umeme za Uchina zikifika pale zinaenda kuua masoko ya gari za umeme za Ulaya na Amerika. Tesla ya Elon Musk inachukua ruzuku kubwa kutoka kwenye serikali ya Marekani, ruzuku kubwa kwa ajili ya utengenezaji wa gari za umeme, halafu ndio iuze. Kwa nini inachukua ruzuku? Inachukua ruzuku kwa sababu wanajaribu, wanasema kwa nini tunapunguza uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo magari ya diesel, magari ya petroli tunataka tuyaondoe barabarani, tuweke gari za nishati ya kijani ambao ni nishati salama, gari za umeme ambazo zikae. Sasa serikali ya Marekani huwa inatoa fedha kuyapa makampuni yanayotengeneza gari za umeme kwa ajili ya kuweka kama ruzuku, kwa sababu gharama kuwa wananchi hawawezi kumudu kununua gari hizo kwa kiwango hicho. Lakini pamoja na hayo wanajikuta tu kuwa bado bei za gari za umeme za Marekani na Ulaya bado ni kubwa sana ukilinganisha na gari anazozalisha China. Jamani, hivi mmewahi kukaa mkatulia mkajaribu kuzifuatilia gari za Uchina zilivyo? Kuna gari ya Kichina inaitwa Jetour. Nadhani nchi nyingi za Kiarabu zimeingia sana. Alafu kuna gari inaitwa BYD, Beyond Your Dream. Hiyo gari ya Kichina ya umeme. China akachukua teknolojia ya Japan, akaichukua teknolojia ya Ulaya, akachukua ya Amerika, akachukua na ya kwake, akachanganya, anakutolea kitu kimoja. Achana na gari za kibiashara za Japani anazokutengenezea. Unaingia kwenye BYD, unaweza ukaitumia mwaka mzima na bado usielewe vitu gani vinafanyaje kazi. Ni gari Gari ya maana. Jetour ukiona imekaa kama TDI au 110 au unaweza kusema kama Prado au zile gari zilikuwa za Toyota Land Cruiser zile JF style yake hiyo, lakini ni gari matata sana ukiiona hiyo gari. China kaenda kamaliza kabisa. Nadhani si muda mrefu sana. Unajua zamani kidogo sisi hapa tulikuwa tukitumia pikipiki, tulikuwa tunaona ni Honda, Yamaha, Kawasaki. That zilikuwa ndio pikipiki, ndio tulikuwa tunazijua. Hapakuwa na pikipiki yoyote. Leo hii ukiamua anza kuzitafuta hizi Suzuki, Honda, Yamaha, Kawasaki ni za kutafuta. Unaingia barabarani, Mchina amezagaa kila kona. Lakini unachukulia nadharia ya kuwa hakuna gari iliyokuwa inaaminika na wasafirishaji kuzidi Scania. Ndio zilikuwa gari hapa Scania, Benz, gari za Ulaya, Iveco, sijui Renault na hayo magari yalikuwa yanaaminika. Lakini leo tembea barabarani, unaweza nikasema katika malori 10 utakayokutana nayo, basi 8 au 7 yote yanaweza kuwa ni ya Kichina. Ima Howo, Shacman, sijui yote hayo magari ya Kichina tu. Kwa hiyo China anazidi kutake advantage kwa kiwango kikubwa sana. Sasa wakati Donald Trump anakwenda kwa kutaka, wakati anawaza kuwa nitakwenda China hali ya kuwa nitakuwa nimeshampiga pingu, sasa hivi anakwenda yeye kapigwa pingu, na wakati anakwenda amepigwa pingu, anafikishwa kwenye koti moja kwa moja tu kuwa uamuzi unaopita ni huu na huu. Makubaliano ya China na Marekani hayatokuwa hiari ya Marekani, japo kuwa inabaki kuwa nilishawaambia kuwa Marekani ana ofa, huwa anazo ofa nyingi ambazo anaweza akawaofa. Mfano, Marekani anampumulia China sana kwa karibu, kuanzia hayupo Taiwan, lakini Taiwan anaiuzia sana silaha za hatari, na huenda China labda haogopi kuingia eneo sema kwa